Hivi ni kwa nini Rais Magufuli mpaka leo hajazungumza kuhusu tukio la kutekwa kwa Mo Dewji? Hivi ni kwa nini Rais Magufuli na serikali yake hawajakubali mpaka sasa wachunguzi wa kimataifa waje hapa nchini kuchunguza kuhusu matukio haya ya kupigwa risasi Tundu Lissu, kupotea kwa Beni Saanane, kupotea kwa Azory, kupotea kwa Kangoye na kadhalika, kutekwa kwa Mo Dewji na mengine? Kimsingi kuna msemo wa Kiingereza unasema the guilt are afraid, wenye hatia wanawoga. Uoga wa Rais Magufuli kukubali wachunguzi wa kimataifa, uoga wa Rais Magufuli kuzungumzia mambo haya unafanya kila yoyote anayeamini kwamba the guilty are afraid aseme the guilty are afraid. Ni kwamba chama hiki kiukweli hakina mikakati ya ama utekaji au utesaji au mikakati mingine yoyote haramu. Kwa hiyo propaganda zinazofanywa huko nje na propaganda zote zinazofanywa kimsingi ni za kupuuzwa. Kama Rais Magufuli na hata wakati wa Rais Kikwete, kama kungekuwa na kati ya haya ambayo yanaandikwa andikwa au yanasemwa semwa ya uongo, kungekuwa na hata jambo moja tu ambalo ni la ukweli, nguvu kubwa sana ya dola katika mikakati hii ya kuhujumu upinzani ingeelekezwa huko. Ila kwa sababu ni maneno matupu tu, maneno ya propaganda ya kuhamisha mjadala, badala ya wao na nyinyi wanahabari kukubali mjadala ukahamishwa kwa Chadema, wao wanapaswa kujibu. Hivi ni kwa nini Rais Magufuli mpaka leo hajazungumza kuhusu tukio la kutekwa kwa Mo Dewji? Hivi ni kwa nini Rais Magufuli na serikali yake hawajakubali mpaka sasa wachunguzi wa kimataifa waje hapa nchini kuchunguza kuhusu matukio haya ya kupigwa risasi Tundu Lissu, kupotea kwa Beni Saanane, kupotea kwa Azory, kupotea kwa Kangoye na kadhalika, kutekwa kwa Mo Dewji na mengine? Kimsingi kuna msemo wa Kiingereza unasema the guilt are afraid, wenye hatia wanawoga. Uoga wa Rais Magufuli kukubali wachunguzi wa kimataifa, uoga wa Rais Magufuli kuzungumzia mambo haya unafanya kila yoyote anayeamini kwamba the guilty are afraid aseme the guilty are afraid. Tukio yoyote mengine ambayo yanatokea hapo katikati ambao yanaweza kutuhamisha kutoka kwenye mwelekeo mkubwa zaidi ambao Watanzania wanautarajia kutoka kwa chama chetu. Kwa hiyo mambo mengine wanahabari mtayapata kutoka huko mbele kwa maana ya kazi inayoendelea na kadhalika, kwa kadiri ya utaratibu ambao tutajiwekea. Lakini katika hatua ya sasa mfahamu tu kwamba timu ya viongozi wa chama, viongozi wa kitaifa na viongozi wengine itakwenda kujichimbia mikoani kwenye kazi za ujenzi wa chama. Mnafahamu kwamba mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa imekatazwa kinyume kabisa na sheria, kinyume na katiba, na Rais Magufuli na watendaji wake wengine. Lakini mikutano ya ndani ya vyama vya siasa haijakatazwa. Kwa tutakwenda kuendelea na kazi kubwa sana ya ujenzi wa chama ili kujenga nguvu kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba tunafanya mabadiliko makubwa zaidi. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Swali langu la tatu halijajibiwa
Lipi?
kuhusu tuhuma ambazo
Wabunge kuonekana kukiri.
wabunge wenu kuonekana kukiri kutaka kumzuru kiongozi wenu wa chama na meya wa Ubungo in relation na tuhuma ambazo Chadema imekuwa ikitupiwa kuhusu kuhusika na matukio ya kihalifu kama utekaji.
Sikulijibu kwa makusudi kwa sababu wabunge wenyewe husika walishajibu mawazo yao ya nini hasa kinaendelea. Kwa hiyo sikujibu kwa makusudi. Lakini kama nitawajibika kusema sentensi chache ni kwamba chama hiki kiukweli hakina mikakati ya ama utekaji au utesaji au mikakati mingine yoyote haramu. Kwa hiyo propaganda zinazofanywa huko nje na propaganda zote zinazofanywa kimsingi ni za kupuuzwa. Kama Rais Magufuli na hata wakati wa Rais Kikwete, kama kungekuwa na kati ya haya ambayo yanaandikwa andikwa au yanasemwa semwa ya uongo, kungekuwa na hata jambo moja tu ambalo ni la ukweli, nguvu kubwa sana ya dola katika mikakati hii ya kuhujumu upinzani ingeelekezwa huko.